Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru sana kuona wengi wameweza kufika asubuhi na mapema. Inapendeza sana. Naona kwamba kuna hamu na kiu ya kujifunza na kusoma. Amina. Leo napenda tuingie katika somo ile ya tiba ya dhambi kwa mara ya pili. Itakuwa tunamalizia hiyo somo. Na kwa kweli ni somo zuri sana, tiba ya dhambi, kwa sababu kama tulivyoangalia jana, dhambi tumejifunza kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo ina maana kwamba tukiona mauti, hakuna mtu ambaye labda anapenda hicho kitu, eh? Kwa hiyo tunataka kujua tiba yake ni nini ili tuweze tunategemea tutakufa kimwili, lakini tunaamini kwamba tukipata hiyo tiba ya dhambi hatufi milele, bali tutakuwa na uzima wa milele. Amina. Kwa hiyo ndio tunataka kujua tiba ya dhambi ni nini. Jana niliongelea swala hilo na tulijifunza kwamba tiba ya dhambi ni nani? Ni Yesu Kristo, si ndio? Ningependa kuanza tukifungua Biblia zetu katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya kwanza vile. Tunaweza kujifunza neno hapa kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya nini? Yesu alikuja kwa ajili ya nini? Sawa? Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Karibu labda ambaye amefika hapo anaweza kutusomea Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21.
Inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amina.
Asante. Kwa hiyo kumbe hapa tunasoma kwamba atakayewaokoa watu wake na dhambi zao, au tungeweza kusema pia kutoka dhambi zao, kwamba alikuja kwa ajili hiyo, si ndio? Kwamba aokoe watu wake kutoka dhambi zao. Haimaanishi kwamba amekuja kuwaokoa na dhambi zao, kwamba na dhambi zao pia zinaokolewa. Hapana, amekuja kuwaokoa na dhambi zao, kutoka dhambi zao, si ndio? Sawa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe Yesu amekuja kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Tukifungua katika vitabu vyetu hivi vya Madaraja Kumfikia Mungu, tuko katika ukurasa wa tumesoma 44 mpaka 48. Ningependa kuingia hapo ambapo panasema mwanadamu akombolewa. Sawa? Mwanadamu akombolewa. Kwa hiyo kumbe tunajifunza kwamba mwanadamu Yesu amekuja kutuokoa, si ndio? Na pia inatakiwa kwamba tukombolewe, si ndio? Kwa hiyo kuokolewa, kukombolewa ni kama inakuwa ni kitu ambacho kinaendana na kinahusiana, si ndio? Kwa hiyo tunataka kuona jinsi gani binadamu anavyokombolewa. Kwanza ningependa kufanya kitu kimoja hapa. Ukiangalia hapa katika ukurasa wa 51, hapa inasema zoezi, hapo mwisho yani kabisa, ukurasa wa 51 inasema katika karatasi chora safu mbili, ita safu ya kwanza tabia za mwanadamu aliyetenda dhambi, na safu ya pili tabia za mwanadamu aliyekombolewa. Kwa kutumia somo lako la awali la tatu, ile ya dhambi, somo la dhambi, Na somo hili, andika tabia za pande zote mbili na utafakari juu yake. Ni tofauti kubwa sana, sivyo? Kwa hiyo nataka tufanye hivyo kwamba kama utakuwa na nafasi katika buku au sehemu, tujaribu kulinganisha. Tujaribu kuweka safu mbili, tuweke mistari miwili hapo, tabia za mwanadamu aliyetenda dhambi na huko kwamba tabia za mwanadamu aliyekombolewa. Tuangalie hapa kwamba utofauti wake ni nini. Kwa hiyo kama tunaweza kupata safu mbili kama sehemu mbili kama hivyo, kwamba tabia ya mtu aliyetenda dhambi, tabia za mwanadamu aliyekombolewa. Sawa? Kwa hiyo kama unaweza kuweka utaratibu hivi, kama una kalamu unaweza kuandika, tunaweza kujifunza kidogo kuhusu hicho kitu. Kama ilivyosema, tukiangalia katika hiyo somo la tatu, kwa hiyo tuki rudi nyuma kidogo hapa kwenye ukurasa wa 36 na 37 inasema hali ya mtu mwenye dhambi. Hali ya mtu mwenye dhambi kwenye ukurasa wa 36. Na nitajaribu kuangalia kila moja ya vipengele hivi ambavyo vinaorodheshwa hapa katika hali ya mtu mwenye dhambi, ukurasa wa 36, na halafu tutaangalia utofauti wake kwa mtu huyu ambaye amekombolewa. Sawa? Ya kwanza hapa ambayo tunaiona hapa ni A, amekufa kiroho. Amekufa kiroho. Nani amekufa kiroho? Ni mwenye dhambi. Amekufa kiroho. Kama tulivyojifunza, ndugu Arnold ametusomesha kwamba pale Mungu kawaambia utakapokula kutoka mti huu mtakufa hakika. Na siku hiyo kweli walifukuzwa bustanini, walikufa kiroho. Ile uhusiano wa kiroho umekufa, umekatika. Tunaweza kujifunza tukifungua katika Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza tunajifunza kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mlikuwa wafu. Mmekuwa wafu. Kwa maana yake ambaye ametenda dhambi amekufa kiroho. Sawa, watu wa Mungu? Sasa kwa mtu ambaye amekombolewa, je, yuko hali gani? Tukishuka kidogo katika sura hiyo hiyo ya Waefeso sura ya 2, tunajifunza kwamba kumbe kuna hali tofauti kwa yule ambaye amekombolewa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi 6. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 hadi 6. Naweza kusoma hapa. Inasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, inatukumbusha hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya kuwa hai. Alitufanya kuwa hai. Haleluya. Pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. I say, tushaiona hii kwamba aliyetenda dhambi amekufa kiroho. Sawa? Aliyekombolewa amefanywa kuwa hai. Tunasoma katika Waefeso sura ya 2. Sawa? Tuangalie nyingine. B, mwana wa shetani. Mwenye dhambi ni mwana wa shetani. Hatari sana. Tunaweza kujifunza tukiangalia katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 13. Inasema Matendo ya Mitume 13 mstari wa 10. 13 mstari wa 10. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu, wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Hapa anamkemea huyu ambaye alikuwa anajaribu kununua ile wokovu kwa pesa. Anasema kwamba wewe ni mwana wa Ibilisi, mwana wa Shetani. Mtu mwenye dhambi ni mwana wa Shetani. Inasema pia katika Yohana sura ya 8, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Na pia hizi sehemu za Biblia zimeandikwa hapa kwenye ukurasa kwa mwenye dhambi zimeandikwa hapa. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44 inasema, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Yesu anawakemea hawa Mafarisayo, anasema kwamba nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Na sisi sote ambao tulikuwa tumewahi kutenda dhambi, ilikuwa shetani ashatuteka, ashatupata, tulikuwa ni wana wa shetani. Lakini ni tofauti kwa huyu ambaye amekombolewa. Yesu alisema kwamba amekuja kutoa maisha yake iwe fidia kwa wengi, si ndio? Kwa maana yake tumetekwa, tulikuwa ni wana wa shetani, lakini Yesu alikuja ametukomboa, ametufidia. Kwa hiyo tunaweza kujifunza kwamba sasa aliyekombolewa sio mwana wa shetani, ni mwana wa Mungu. Haleluya. Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Sawa. Kwa hiyo tunajifunza hapo kwamba kumbe sisi ambao tumemfuata Yesu, inasema ambaye waliaminio jina lake Yesu Kristo, tumepewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Inafurahisha. Pia Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 inasema, kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hapa Paulo anawaandikia Wagalatia, anasema nyinyi mmekuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunajua kwamba mwenye dhambi ni mwana wa Shetani, lakini aliyekombolewa ni mwana wa Mungu. Tuangalie ya tatu hapa, C, inasema akili ya kuasi. Hali ya mtu mwenye dhambi ana akili ya kuasi. Tukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 7 na 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 7 hadi 8. Tunasoma inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Maana yake mwenye dhambi inasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Kwa maana haitii sheria ya Mungu, ni inaasi sheria ya Mungu, si ndio? Kwa hiyo sisi sote tulikuwa wafu, tulikuwa wana wa Ibilisi, tulikuwa na akili hizo za kuasi, sawa? Lakini Yesu alikuja, au sio? Ili atuokoe, atukomboe. Inasema katika Waebrania sura ya 13 kwamba huyu ambaye ameokolewa, amekombolewa ni wa aina gani? Waebrania 13 mstari wa 21 inasema, awafanye nyinyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Waebrania sura ya 13 mstari wa 21 ndio inatufundisha kwamba wale ambao wamekombolewa sio wenye akili za kuasi, bali wamefanyiwa wawe wakamilifu katika kila tendo jema. Badala ya kuwa waasi, tumekuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Mungu atusaidie, eh? Katika Kristo Yesu tunaweza kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Pia tukisoma waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, inatufundisha hivyo hivyo kwamba waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 2 inasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Kwamba inasema Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii, si ndio? Badala ya akili za kuasi tumepewa akili za kutii, sawa? Hata mpate kutii. Tunajifunza sasa kwamba kumbe aliye mwenye dhambi amekufa kiroho, ni mwana wa Ibilisi, ana akili ya kuasi, lakini aliyekombolewa amefanywa kuwa hai, amefanywa kuwa mwana wa Mungu na amefanywa kuwa mkamilifu katika kila tendo jema. Tukiangalia ya nne, D, moyo mwovu. Moyo mwovu. Ambaye ametenda dhambi, moyo wake ni mwovu. Tukisoma waraka kwa Waebrania sura ya 3 mstari 12. Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 inasema, hadharini ndugu zangu, usiwepo katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini ujitengao na Mungu aliye hai. Anatuambia tuhadharini tusiwe na moyo mbovu. Maana yake kwamba anayekuwa anatenda dhambi ana moyo mbovu. Yeremia 17 mstari wa 9. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Na Marko sura ya 7, Marko sura ya 7 mstari wa 20 hadi 23. Yesu akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kama nilivyosema katika vitabu vyetu ambavyo Tunasoma hizi sehemu zote zimeandikwa. Kumbe ambaye ni mwovu, ambaye ni mtenda dhambi, Yesu anasema ndani yake inakuja hayo ya nini? Ya wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano. Na haya tunayaona, si ndio? Yapo watu ambao hawajakombolewa, bila shaka itabidi kutoka mioyo yao itakuja hivyo, kwa sababu moyo mwovu. Lakini haitakiwi kwa wale ambao wamekombolewa, haitakiwi. Badala ya moyo mwovu, anayekombolewa atapewa moyo wa nyama, moyo laini, moyo wa kumtii Mungu. Tunaweza kujifunza tukisoma katika Ezekieli. Ezekieli sura ya 11 mstari wa 19 hadi 20. Ezekieli sura ya 11 mstari wa 19 hadi 20 inasema kwamba nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu anasema nitatoa moyo ule wa kijiwe, nitaweka moyo wa nyama, ili makusudi kwamba wafanye nini? Inasema ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda. Kwa kumbe aliyetenda dhambi ana moyo mwovu, na Yesu alisema inayotoka humo ni mawazo mabaya, tamaa, uzinzi na hayo. Lakini ambaye amekombolewa, amepewa moyo mpya, moyo wa nyama, moyo laini, ili atende amri za Mungu ambazo ni za upendo na kama tunavyojua tunda la Roho na kuvumiliana na kusaidiana na ambayo yote ambayo ni mazuri, moyo wa nyama. Yeremia pia 32, katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 39. Yeremia 32:39 inasema, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Mungu ameahidi katika Agano la Kale kwamba siku zitakuja ambapo atawapa moyo mpya na ataandika katika mioyo yao sheria yake, si ndio? Yesu alikuja kwa ajili hiyo, ili tuzaliwe upya, tupewe mioyo mipya ambayo inaweza kuwa moyo wa nyama ulio laini, sio ule moyo wa kijiwe ya unawazia siku zote mabaya. Kwa hiyo tuende katika point nyingine ya tano ambayo inasema kiumbe aliye najisiwa. Anayetenda dhambi ni kiumbe aliye najisiwa. Namaanisha kwamba ni kiumbe ambaye ni mchafu, kiumbe ambaye ni najisi. Sawa. Tukisoma katika Tito sura ya kwanza mstari wa 15 inasema kwamba vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Inasema katika Tito 1:15 vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, kwamba sisi tuliosafishwa, tuliotakaswa ni safi, kama tulivyojifunza tayari kwamba moyo tumepewa mpya.
Lakini inasema kwa wao wasioamini, inasema hakuna kilicho safi, kila kitu ni najisi, ni uchafu. Yaani anasema kwamba bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Na tunaona wanapenda kutazama vitu ambavyo sio vizuri, wanapenda kufanya vitu ambavyo sio vizuri, kwa sababu akili zao na nia zao ni najisi. Lakini haitakiwi kwa sisi ambao ni watu wa Mungu, ambao tumepewa moyo mpya. Sisi tumekombolewa kutoka dhambi zetu. Mungu atusaidie zaidi. Tukiangalia sasa kiumbe aliyenajisiwa, sasa kwa aliyekombolewa inatakiwa awe kiumbe aliyetakaswa. Kiumbe aliyetakaswa, ambaye amesafishwa, ambaye amewekwa safi. Tunaweza kusoma katika waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 6. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 6 inasema katika mstari wa 11, waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 6:11, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Katika Wakorintho hapo Paulo anawaandikia hawa Wakorintho, anasema na nyie pia mlikuwa namna hii, mlikuwa wenye dhambi, lakini sasa mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki. Kwa hiyo inatakiwa aliyekombolewa awe aliyetakaswa, sio aliye najisi. Waebrania sura ya 10 mstari wa 22. Waebrania sura ya 10 mstari wa 22. Pia tunaweza kujifunza hapa kwamba na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mili kwa maji safi. Tumeoshwa mili kwa maji safi. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe hapa ya kwanza ambaye ni mwenye dhambi amekufa kiroho, lakini ambaye ni aliyekombolewa amefanywa kuwa hai. Ambaye ni mtenda dhambi ni mwana wa shetani, lakini aliyekombolewa ni mwana wa Mungu. Na cha tatu, ambaye ni mwenye dhambi ana akili ya kuasi, lakini ambaye amekombolewa amekuwa mkamilifu katika kila tendo jema. Na nne, ambaye ametenda dhambi ni ana moyo mwovu, lakini yule ambaye amekombolewa ana moyo wa nyama. Na ya tano, ambaye ametenda dhambi ni kiumbe aliyenajisiwa, lakini aliyekombolewa ni kiumbe ambaye ametakaswa. Tukiendelea hapa kipengele cha 6 au cha F inasema aliyetenda dhambi ni mtumwa wa shetani. Mtumwa wa shetani. Tukisoma waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 26. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 26 inasema kwamba wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambaye amewanasa hata wakayafanya mapenzi yake. Kumbe Ibilisi amewanasa. Ibilisi amewateka.
Maana yake ni watumwa wa shetani. Sisi sote tulikuwa katika hali hiyo, tumetenda dhambi, na inasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Tumeingia katika mtego wa Ibilisi ambaye amewanasa hata wakawafanya mapenzi yake, na tukafanya mapenzi ya nani? Shetani. Tulikuwa watumwa wake. Ndio inavyosema katika Watimotheo waraka wa pili sura ya 2 mstari 26. Lakini sasa kwa aliyekombolewa ataendelea kuwa kwenye mtego wa shetani, kunaswa? Hapana, atakuwa amewekwa huru. Kwa hiyo ambaye amekombolewa inatakiwa awe ambaye amewekwa huru. Inasema katika Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 36. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 36. Tunasoma kwamba basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yesu Kristo ametuambia kwamba amekuja kutuokoa kutoka dhambi zetu, si ndio? Na tunajifunza kwamba hapa anasema kwamba mwana, yani Yesu, akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yani hii ni uhuru wa maana, eh? Uhuru wa kweli kweli. Na Wagalatia, katika Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, tunajifunza kwamba katika uhuru huo Kristo alituweka huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa kwanza, kwamba katika uhuru huo Kristo alituweka huru. Amina. Kwa hiyo anasema kwamba tusiingie tena kwenye kongwa, yani anamaanisha ile kufungwa kama ng'ombe wanavyofungwa, kwamba tusiingie tena humo, tufungwe na shetani, si ndio? Kwamba wala inasema wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo mtenda dhambi ni mtumwa wa shetani, lakini ambaye ameokolewa, ambaye amekombolewa, amewekwa huru, amewekwa huru. Pointi ya 7 ambayo ni G, wana wa hasira, inasema kwamba wanaotenda dhambi ni wana wa hasira. Tukisoma katika Waefeso sura ya 2 pale tulipoanza, Waefeso sura ya 2 mstari wa 3 inasema, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama wengineo wote. Tulikuwa watoto wa hasira. Inasema kwamba wale ambao wanaishi kwa mwili, ambao wako katika hali hiyo ya dhambi, watoto wa hasira. Inasema kama walio wote, kama wengineo wote. Kwa hakuna ambaye amejiweka mbali, hana tabia hizo, bali sote tumekuwa katika hali hiyo. Lakini sasa ambaye amekombolewa, ambaye amewekwa huru, atakuwa sio wana wa hasira tena, badala yake atakuwa mpatanishi. Atakuwa mpatanishi. Badala ya wana wa hasira tutakuwa wapatanishi. Tunasoma katika Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5, tunaweza kusoma hapo kwamba kumbe Mathayo sura ya 5 mstari wa 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sisi tayari tumejifunza kwamba anayekombolewa anafanywa kuwa nini?
Wana wa Mungu. Na ambaye ni wana wa Mungu anatakiwa awe mpatanishi. Amina. Pamoja na hapo, tukisoma Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12, tunasoma kwamba katika mstari wa 18, Warumi 12:18, ikiwezekana kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kumbe sisi ambaye ni watoto wa Mungu inatakiwa tukae na kwa amani ikiwezekana. Kuna wakati mwingine inashindikana, lakini ikiwezekana tukae kwa amani, tuwe wapatanishi. Badala ya wana wa hasira tunakuwa wapatanishi, tunakuwa wana wa amani. Waebrania 12:14. Kwa hiyo waraka kwa Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Kwa hiyo kumbe tunaojiita wa Kristo, ambao wanamfuata Kristo, ambao tunasema tumeokolewa, tumekombolewa, inatakiwa tuwe watu wa amani. Yesu ni mfalme wa amani, si ndio? Kwa hiyo badala ya wana wa hasira tuwe wapatanishi, tuwe wana wa amani. Halafu tuingie kwenye pointi ya 8 ambayo inakuwa ni H hapo kwenye kitabu chetu, chini ya hukumu. Chini ya hukumu. Tukisoma katika Yohana sura ya 3, Injili ya Yohana sura ya 3, tunaweza kusoma hapa. Kumbe inasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yohana 3:18. Kumbe ambaye anamkataa Yesu, ambaye haoni tiba ya dhambi kama tulivyosema ni Yesu Kristo, si ndio? Ambaye haamini anawekwa katika fungu la hukumu. Yeye anayehukumiwa amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Tukisoma pia katika waraka wa pili wa Wathesalonike, waraka wa pili wa Wathesalonike, tunajifunza kwamba waraka wa pili wa Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 7 hadi 9. Waraka wa pili wa Wathesalonike sura ya 7 hadi sura ya kwanza mstari wa 7 hadi 9. Inasema, na kuwalipa nyinyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasiotii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Kumbe ambao wasiotii Injili ya Bwana ni wa aina gani? Wa namna gani? Ni chini ya hukumu, chini ya hukumu, kwa sababu inasema katika mstari wa 8, katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu. Kumbe hali ya mtenda dhambi ni mbaya, na sisi sote tunajua kwamba tulikuwa watu wa aina gani? Watenda dhambi. Tulikuwa chini ya hukumu, tulikuwa mbali na Mungu, lakini sasa inatakiwa tuwe ambao sio chini ya hukumu, Inatakiwa tuwe waliohesabiwa haki. Waliokombolewa wanakuwa waliohesabiwa haki. Tukisoma Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Pia Warumi sura ya 8 mstari wa 33 hadi 34, ni sura hiyo hiyo. Katika mstari wa 33 mpaka 34 inasema, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kumbe badala ya kuwa chini ya hukumu, tumehesabiwa haki. Tumehesabiwa haki na nani? Na Mungu mwenyewe. Halafu isitoshe, Yesu yuko mkono wa kuume, anafanya nini? Anatuombea. Hali ya yule ambaye amekombolewa, ambaye amewekwa huru, ni raha sana. Amina. Lakini kama tulivyosoma katika Wathesalonike, ambaye haamini, hamjui Mungu, kama hajui Mungu, hatii sheria, hatii injili ya Bwana, itasema watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele. Sawa? Kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Na pointi ya mwisho I au ya 9, ambayo inakuwa bila tumaini. Mtenda dhambi anakuwa bila tumaini. Tukisoma katika Waefeso sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa 12, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarikana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Tulikuwa watu wa mataifa, tulikuwa sio watu wa Israeli, tulikuwa mbali na maagano ya Mungu, tulikuwa watu ambao hawakumjua Mungu, tulikuwa bila tumaini, bila tumaini. Tumepotoka kabisa, tulikuwa watu watenda dhambi wasiomjua Mungu, si ndivyo? Lakini sasa ambaye tumekombolewa, inatakiwa tuwe watu wa aina gani? Wenye tumaini lenye uzima, wenye tumaini lenye uzima. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, sura ya kwanza mstari wa 13, hapana, mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tulikuwa watu wasio na tumaini, sasa hivi tumekuwa watu ambao wana tumaini lenye uzima. Amina. Pia tukisoma katika Wathesalonike, waraka wa pili wa Wathesalonike, waraka wa pili wa Thesalonike inasema kwamba sura ya pili, waraka wa pili wa Thesalonike sura ya pili mstari wa 16, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema.
Awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Kumbe sasa ametuweka faraja milele, tumaini jema katika neema. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27 inasema kwamba ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tumaini la utukufu. Kumbe tulikuwa watu wasio na tumaini, sasa hivi tumefanywa katika wa Petro tumaini lenye uzima, Wathesalonike tumaini jema, Wakolosai tumaini la utukufu, na katika Warumi 15, Warumi 15 mstari wa 13, Warumi sura ya 15 mstari wa 13 inasema, basi Mungu wa tumaini na wajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbe Mungu wetu ni Mungu wa tumaini. Kwa hiyo hapa katika hichi kitabu inaorodhesha hali ya mtu mwenye dhambi, lakini sasa naamini kwamba tumepitia pia hali ya aliyekombolewa ambayo ni kinyume kabisa, ambayo ni mbali kabisa na huyu mtu mwenye dhambi. Amina, watu wa Mungu, uko kwenye kundi gani? Je, tukiangalia hapa, umekufa kiroho au umefanywa kuwa hai? Ni mwana wa shetani au ni mwana wa Mungu? Una akili ya kuasi au ni mkamilifu katika kila tendo jema? Una moyo mwovu au una moyo wa nyama wa kutii Mwenyezi Mungu? Ni kiumbe aliyenajisiwa au kiumbe aliyetakaswa? Ni mtumwa wa shetani au aliyewekwa huru? Ni mwana wa hasira au mpatanishi ambaye anapenda amani? Ni chini ya hukumu au ni aliyehesabiwa haki? Bila tumaini au mwenye tumaini lenye uzima? Ni hali mbili tofauti, hali mbili ambazo ni tofauti kabisa kabisa. Tumejifunza tiba ya dhambi ni Yesu Kristo, na kwa kweli anatuokoa kabisa, anatuweka huru kabisa. Kama alivyosema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo natumaini katika somo hili tumefanya zoezi hiyo ambayo inatuambia tufanye, kuorodhesha safu mbili zote. Pia kuna baadhi ya point nyingine hapa katika Mwana Akombolewa ambao inatufundisha pia kuhusu hali ya aliyekombolewa. Na ningependa kuangalia japo moja hapa kwenye ukurasa wa 50. Inasema hapa kwamba ana wakili, halafu inasema yeye ni hekalu la Mungu. Kwenye kipengele hii cha E inasema yeye ni hekalu la Mungu. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 6 mstari wa 19. Mkristo ndiye makao ya Mungu hapa duniani. Mungu haishi katika chumba cha kanisa, lakini ni katika maisha ya Mkristo. Kwa hiyo na tujiweke watakatifu na waliotakaswa kutokana na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Waraka wa pili wa Korintho sura ya 7 mstari wa 1. Kwa hiyo jamani, sisi ambayo tumeokolewa, ambaye tumefanywa hiyo tiba ya dhambi, tumegeuka kuwa hekalu la Mwenyezi Mungu. Tumekuwa ni kiumbe ambaye Mungu anataka kukaa ndani yetu. Tukumbuke kwamba Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Maana yake hekalu letu linapaswa kuwa takatifu. Tunakumbuka Yesu alipoingia katika hekalu lile, akawakuta wanafanya biashara, wanafanya mambo yao, akawafukuza, si ndio? Leo kama sisi tumeamua kumfuata Yesu Kristo, tumeokolewa kutoka kwa dhambi zetu kama tulivyosoma katika Mathayo sura ya 1 mstari wa 21. Kama tumefanywa haya yote ambayo inatakiwa, tumekuwa hekalu la Mwenyezi Mungu. Sasa inabidi tuishi kama apendavyo Mungu tuishi. Kwa hiyo ningefungua sasa hivi labda kwa ajili ya labda maswali au michango yoyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi na swali moja tu inayosema kwa sasa hekalu ni nini?
Kwa sasa hekalu ni nini? Ndio. Asante. Kama tulivyosoma pale katika kitabu chetu kwamba sasa hivi sisi miili yetu ndio hekalu la Mungu. Kwenye ukurasa wa 50 hapa, kwenye Biblia tukifungua Wakorintho sura ya 6, Wakorintho, waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 6 mstari wa 19 hapa inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Kwa hiyo mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Pia tukisoma katika kwa hapa inasema mwili wetu ni hekalu, lakini pia kuna sehemu katika Waefeso inazungumza kwamba ametujenga sisi sote kwa pamoja. Waefeso sura ya 2 kama sikosei, kwamba pia kanisa kwa kila mmoja wetu, mwili wetu ni hekalu la Mungu, lakini pia sisi sote kama kundi, kama kanisa ambao ni watu wa Mungu kwa pamoja pia ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo hekalu la Mungu kama inavyosema hapa ni mwili wetu, hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu pamoja na sisi sote kama kanisa, pia Mungu anakaa katika kanisa, yeah, kama hekalu. Sawa, sijui kuna wengine ku Waefeso 2:22. Naweza nitasoma tu. Waefeso 2:22 inasema, katika yeye nyinyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa Mungu pia anakaa katika kanisa, yani sisi sote kwa ujumla. Asante.
Na swali kidogo.
Ndio.
Asante mwalimu, ametufundisha tabia ya mtu mwenye dhambi amekufa kiroho, lakini pia kuna tabia ya mtu aliyekombolewa. Sasa basi tunakuja na swali langu la msingi ni kwamba utajuaje huyu kama ni mshirika, utamjuaje huyu kwamba Amekombolewa kutokana na asili ya kwao. Utajuaje? Najua tuna asili za makwetu, tabia za kwetu, ukoo wa kwetu. Sasa asili yako utajuaje kwamba amekombolewa kiroho? Utamjuaje mtu kwa jinsi hii?
Ndio, asante. Swali ni kwamba tutajuaje kwamba mtu kweli amekombolewa, ameacha asili ile ya dhambi, asili ile ya aliyokuwa nayo na kuwa kiumbe kipya katika Yesu Kristo. Nafikiri kama tukiangalia orodha hiyo tuliyojaribu kuweka kwamba huyu mtu amekufa kiroho, ukianza kuzungumza naye mambo ya kiroho, yupo au hayupo? Amefanywa kuwa hai. Tunaweza kuangalia, je, ni mwana wa shetani bado yuko kwenye mtego wa shetani, au ni mwana wa Mungu ambaye tunaona kwamba ameweza kutoka kwenye mtego ule na kuwekwa huru? Je, bado anafungwa kongwa na shetani? Anaendelea katika hayo au amewekwa huru? Ana akili ya kuasi bado? Kutoka moyo wake tunaona hayo mawazo mabaya, tamaa, uasherati, uzinzi, mambo hayo, au tunaona kwamba amepewa moyo mpya? Tungeweza kuendelea hayo yote, yani kwenye orodha ile, yuko kwenye kundi vipi? Yesu alituambia kitu kimoja, alisema mtawajua kwa matendo yao. Kwao unaweza kukaa na mtu siku moja, labda Jumapili. Ukikaa naye Jumapili, yuko vizuri, amevaa suti, yuko kila kitu kiko safi sana. Kaa naye kidogo, angalia maisha kila siku. Yesu ametufundisha kitu kizuri sana kwamba ukitembea naye utajua tu, utaona tu katika maisha yake inatoka nini. Yesu alituambia kwamba chemchemi ya maji haiwezi ikaleta maji mazuri na mabaya, maji machungu na baridi safi. Haiwezi kuwa maji yote, itakuwa ama moja ama nyingine. Pia mti kama mwembe hawezi kuzaa matunda mengine tofauti na maembe. Kwa hiyo tunaweza kujua mtu yuko wapi kusoma maisha yake.
Amina. Amen.
Mimi nikiweza kuchangia hapa kidogo. Pia kwenye Yohana waraka wa kwanza tunapata maelezo mazuri pale, anatuambia kuhusu swala ya kutembea, kuenenda katika nuru. Halafu sura ya pili anazungumza swala ya kutenda dhambi. Halafu anasema kila kaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Kwa pale sio kama Mkristo hawezi kutenda dhambi hata kidogo, lakini sio zoea yake, sio mazoea yake. Kwa hiyo mfano mmoja napenda sana ni mfano wa wanyama wawili ambao tunawafahamu vizuri, nguruwe na paka. Ikiwa ni msimu labda wa mvua na kuna matope mengi mengi, ukitaka kumpeleka huyu nguruwe sehemu na unataka umpeleke bila ye kuchafua, ni kazi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ana nia, ana mtazamo kwamba matope hayo ni mazuri, yani anapenda. Kwa hiyo kwa kumlazimisha, labda utaweza kumsaidia kubaki awe safi, awe msafi. Lakini paka sasa akienda bila kulazimishwa, atatafuta njia ambayo ni sahihi, njia ambayo ni safi. Kwa huyu paka akianguka kwa bahati mbaya, akichafuka kwa bahati mbaya, anafanyaje? Anatafuta utakaso, anajisafisha. Sawa? Kwa Wakristo ni kama paka. Lakini kuna wengine ambao wanasema ni Wakristo lakini tabia yao ni kama nguruwe, na ni rahisi pale kujua. Aha, tabia ikoje? Asante.
Asante. Ni mfano mzuri. Sawa, nafikiri muda unaendelea. Asanteni sana kwa michango na maswali.
Na mkabidhi